Yeah, e bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa ya Nyalusi Tutorial. Hivi leo bwana tujifunze kitu kimoja. Kuna watu wengi sana ambao wanatumia simu za mkopo alafu wanatamani kuziflash, wanajiuliza, je, simu yoyote ile ya mkopo inaweza kuflashika? Mimi nakupatia majibu ya ni kweli simu yoyote ya mkopo inaweza kuflashika? Jibu ni hapana. Sio kila simu ya mkopo inaweza kuflashika. Ngoja nikupe process za mpaka simu ya mkopo inaflashiwa, hiyo inakuwaje? Moja ni lazima hiyo simu iwe ina faili lake. Yaani mkopo wa kwenye simu una exist kwenye faili. Nikisema kwenye faili namaanisha system inayoendesha hiyo simu yako. Kuna system ambazo zenyewe tangu zinatengenezwa ziliwekwa mkopo. Kwa hiyo ile system inabidi tutoe, tuweke system nyingine isiyo na mkopo. Sasa basi, process za kutoa hiyo system ya mkopo kwenda kwenye system ya kuto kukopa ni mziki. Sasa ikumbuke pia ikibadilisha system haimaanishi kwamba tumekupunguzia au tumekutolea deni. No, deni lako liko pale pale kwenye kompyuta zao. Wale jamaa wanasoma kwamba jamaa anadaiwa, na ni nzuri kama utaendelea kulipa. Ambacho umepunguziwa ni kwamba haulazimishwi kulipa. Unajua simu za mkopo unalazimishwa lipa, la sivyo hutatumia. Umeona vitu kama hizo hapo. Sasa wewe ukishaitoa ile simu ya mkopo ukaondoa mkopo, unakuwa haulazimishwi kulipa, ila unalipa muda wowote unaotaka kulipa. Sasa jambo la pili ni kwamba inategemea pia na generation. Nitakwambia kitu kimoja, mtu anayetengeneza simu ya mkopo ametengeneza ili watumie watu, na anawajua hao watu wana tabia ya kuchokonoa chokonoa simu. Sasa naye lazima atatengeneza security. Nikisema security namaanisha ulinzi mkali, ili isiwe rahisi hiyo simu kuchokonolewa. Kwa hiyo kila product au kila toleo lina security yake. Kwa mfano leo mimi nikatengeneza labda ZTE Blade S0 S5, nitachukua zile Blade S05 nitazipeleka sokoni za mkopo, kumbuka zitaenda kuuzwa huku zinauzwa, naangalia, je, wamefanikiwa kutoa mkopo? Kwa sababu kila yani siku hizi knowledge iko wazi, unajua hivi wamegundua. Nikiona wamegundua wamefanikiwa kutoa mkopo, natoa ZTE S Blade 5, Blade 5 ile 5 labda na upgrade security naweka inakuwa ngumu zaidi, ngumu zaidi. Kwa hiyo wale ambao wanaenda kutoa mkopo au sisi ambao tunaumiza akili jinsi ya kutoa mkopo, tunabidi tuumize akili zaidi, tutengeneze system gani, faili gani likubali kupatch ile security mpya walioiweka. Kwa hiyo unaweza kashangaa leo una ZTE Blade ya fulani imeflashiwa, yako imegoma kuflashiwa. Ni kwa sababu matoleo mawili tofauti, zote ni ZTE, zote ni Blade, lakini matoleo ni mawili tofauti. Ndio maana ile imekubali kuflashiwa, yako imegoma kuflashiwa. Kwa hiyo mimi nikushauri kitu kimoja, ukitaka kununua simu ya mkopo ambayo una lengo la kuiflash, tafuta mtu ambaye simu yake ni ya zamani kidogo, alafu mwambie, sikiliza, hiyo simu bwana niuzie mimi, nitaiflash na hivi na vile. Alafu simu kama ni ya zamani, automatic solution yake tu nayo kuflash inawezekana, lakini ikiwa mpya, sio kwamba haiwezekani, itachukua muda mpaka tu process, tujue inakuwaje A, tujue B, tujue Z, ndipo tunaweza kuflash hiyo simu. Eh bwana, sasa inawezekana kabisa kama wewe ndio kwa mara ya kwanza unamtazama na unasema huyu jamaa anaongea nini? Nilichokiongea na kimaanisha na nakifahamu vizuri kabisa. Sasa wewe jambo lako ni kufanya kitu kimoja, usahau kusubscribe hapo chini, alafu bonye hiyo alama ya kengele ili mimi nikiweka video yote kuhusiana na simu ya mkopo, wewe tu kitang unaipata na unajua nini kinaendelea na jinsi ya kusaidia. Eh bwana, hivyo yani mimi ndio Nyalusi Tutorial mwenyewe, owner wa hii channel. Asante sana wenyewe ambao una subscribe, tunaelekea watu 2,000. Oh my God. Thank you. Bye bye.